Vipenzi, nadhani kama kuna kitu utakuwa umeanza kukielewa. Tumefunga na mishono ya rangi ya yellow ikiwa ni namba 1, na still tumeona mastaa wengi sana wakiwa wamevaa rangi hizo za yellow, lakini pia katika harusi ya mmoja wa comedy, stand up comedy ambaye ni Eliudi, ilikuwa ni dress code ya rangi ya yellow tuliifunga. Lakini kuna kitu guys nataka kukizungumza hapa, then nyie mta comment hapo, halafu mtaniambia. Kuna hizi rangi mbili sasa hivi zinatufokea. Ukizungumza kwenye rangi ya yellow, sorry, so yellow. Kwenye rangi yani yellow imenikaa kwenye mnafsi. Tukizungumza rangi ya red pamoja na rangi ya pink. Hizi ndio rangi ambazo sasa hivi ziko on trending. Sasa hapa naona rangi nyekundu inaanza kutufokea sababu kuna mishono inakuja yenye rangi nyekundu mingi sana. Kwa hiyo then niandikie comment hapo sasa uniambie kwamba hii mishono kwa wewe mtazamo wako nahisi tukiweka rangi ya pink na nyekundu, rangi gani kwako itakuwa ina kufaa zaidi? Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design, na pia kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tu bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tunaenda na wakati, TZ Fashion tunaenda na vitu vizuri. Inamaanisha kwamba wewe utakapokuwa umesubscribe inakuwa ni urahisi wewe kuweza kupata updates zote za mishono mikali ambayo inaotoka na kupendwa sana. Lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina la TZ_fashion kasoro Facebook peke yake utaandika Latifa Isa. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kutangaza na TZ Fashion mnakaribishwa sana. Namba yetu ni 0685114094. Unaweza ukatutumia message kwenye WhatsApp na sisi moja kwa moja tutaweza kukujibu message yako na tutaweza kukuhudumia. Na gharama zetu za utangazaji ziko nafuu sana, hatuna gharama kubwa, gharama ni nafuu sana. Kwa hiyo karibu utangaze na TZ Fashion ili uweze kukuza biashara yako. Na still bado tuna mishono classic, mishono mizuri ambayo inatoka. Sisi tunachokifanya kipenzi, tunaenda na wakati. Sasa hivi kama nilivyowaambieni, kuna rangi nyekundu pamoja na rangi ya pink. Hizi ndo rangi ambazo sasa hivi zina trend. Tutaona huko mbeleni kutakuwa na rangi gani nyingine ambayo imeongezeka. Mimi huwa napenda sana kutumia rangi kuliko vitambaa, kuliko vitenge, kwa sababu sasa hivi mambo yanaenda yanabadilika guys. Sio kwamba naweka sana mishono ya rangi moja au plain color, hapana, ni kutokana na ile utandawazi unavyoenda. Kwa hiyo mambo yanavyoenda na sisi tunaenda huko, yani kama vile jahazi lipo katika bahari. Upepo unapovuma jahazi nalo linaenda huko huko. Kwa hiyo upepo ukivuma kwenye mishono ya kapo na sisi tutaenda huko huko, kwenye mishono ya plaining na sisi tutaenda huko huko. Kwa hiyo sasa hivi mishono ya plaining imekuwa na muonekano mzuri sana. Na kitu ambacho kinafanyika sasa hivi guys, unaweza ukadesign mshono wa plaining kama unapenda kuweka ule urembo. Una design then unatafuta urembo ambao una tofauti na rangi yako. Yani I mean tofauti na rangi ile ambayo umeidhania. Unaweka kama hapo tunavyoona katika huo mshono uliopita, kuna red pamoja na gold. Kwa hiyo yani unachanganya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kuchanganya rangi. Sio yani rangi ni hiyo hiyo moja alafu labda magauni, hapana. Kwa hiyo rangi inapokuwa inatoka na sisi tunaiweka. Then tukiiweka hapa, nyie ndo mnatoa sasa maoni yenu. Umeona guys, eh? Kwa hiyo rangi nyekundu na rangi ya pinki sasa hivi zina Trend sana zinatoka. Kwa hiyo tuendelee tu kufuatilia TZ Fashion tuone kitakachojiri mbele yake, kutakuwa na aina gani za mishono au itakuwa na rangi gani zimekiki zaidi ya kuzifunika hizi rangi mbili. Kwa hiyo still bado tunaendelea kupokea mishono mizuri sana. Kwa wale ambao wanahitaji kutangaziwa nasi, namba ni hiyo ambayo nimewatajieni hapo, 0685114094, na tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo please naombeni tu comment ziwe kwa wingi sana. Comment yani ziwe kwa wingi sana katika video ambazo nimeiweka hapa. I hope pia katika video hii mtakuwa mmejifunza mambo mengi sana, mtakuwa mmeelewa vitu vingi sana ambavyo sasa hivi dunia inaenda nayo. Kwa hiyo dunia inaenda kwa kasi, mishono nayo inaenda kwa kasi sana. Tunapokea mishono mingi sana kutoka nchi mbalimbali, na sisi tunachokifanya ni kuweza kuwaleteeni hiyo mishono. Mishono ambayo tunaiweka hapa ni mishono ambayo haitamkera Mtanzania yoyote yule. Mmeona guys, eh? Yaani mishono ambayo unaivaa haiwezi kumkera Mtanzania yoyote ule. Kwa hiyo mishono still bado ipo mingi, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tuna deal na TZ peke yake au hapana, lazima tu deal na dunia nzima. Kwa hiyo tuna deal na mishono hii na dunia nzima tuna deal nayo, tunaiangalia tukiwa na muonekano kwamba dunia nzima inataka mishono gani, inataka mishono ya aina gani, ndio ambayo tunaleta. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasema kwamba TZ Fashion tuna deal na mishono upande mmoja, hapana jamani guys, hatu deal TZ Fashion, hatu deal na upande mmoja wa mishono, bali tuna deal na dunia nzima ya mishono. Na ndio maana ukiona tunaweka hapa mishono, ni mishono ambayo tayari ilishapitishwa na mishono hiyo ipo kwenye trending, ndio maana tunaiweka. Hatuwezi kuweka mishono ambayo tayari ilishapita, labda mishono ambayo ni ya mwaka jana, mwaka juzi imeshapita, hatuwezi kuiweka hapa. Either tu mishono iwe ya mwaka jana then iwe na uboresho, kwa sababu na kila siku kunakuwa na maboresho ya kitu. Kwa hiyo unaweza kukuta Big Mac ilishavaliwa miaka hiyo iliyopita, lakini sasa hivi Big Mac imerudi tena kuwa kama fashion, lakini imerudi kwa aina tofauti ya vile ambavyo sisi wenyewe tuliizoea. Kwa hiyo guys, ipo hivyo. Ndivyo ambavyo TZ Fashion tunafanya. Hivyo guys, katika video hii utakuwa umejionea mishono mingi sana ya kisasa na mishono ambayo inaenda na wakati, mishono ambayo I hope utakuwa umeifurahia sana, designing mbalimbali zenye mitindo mbalimbali katika video hii ambayo nimekuwekea hapa chini. So please naombeni comment ziwe basi fupi fupi jamani, sio comment ndefu, comment za kawaida tu ambazo hazitamuudhi Mtanzania kama mnaweka comment. Kwa hiyo comment ziwe fupi fupi jamani, comment ziwe nzuri. Pia napokea jamani guys maoni yenu na ushauri wenu. Unaweza ukanishauri chochote hapo chini, ukaniambia nipunguze kitu gani, niongeze kitu gani. Kwa hiyo unaweza au ukaniandikia hapo chini. Hapa still tuna Hamisa Mobetto jamani. Hamisa Mobetto hajawahi kufail katika mavazi yake. Hapo tunamuona ame looking so nice, amependeza sana, lakini still bado tuna nguo nyingine za kitenge ambayo pia zimeweza kutoka. Asanteni sana guys, nawapenda wote. I love you all.